Yes, mambo vipi? Mi naitwa Athmani Nasoro, ni mpima ardhi, mshauri wa masuala ya ardhi kutoka Ardhi Mtaji Investment. Sasa leo nataka tu discuss kitu kimoja hivi kuhusiana na kumilikisha au kupeana. Kuna baadhi ya wateja wetu wanakujaga ofisini kwetu kuwauzia viwanja. Tukishauzia viwanja, mtu anakwambia bwana hiki kiwanja sitaki nijiandike mimi. Yaani sitaki nijiandike mimi wala sitaki nimwandike mke wangu. Nataka nimwandike mama. Sasa nikimuuliza kwa nini unataka umwandike mama? Anatoa sababu, au wengine of course wengine ni wanawake wanasema sitaki nimwandike mume wangu, wengine wanasema ni wanaume wanataka waandike mke wao, wengine wanataka waandike majina yao. Sasa nikiwauliza kwa nini wanataka waandike muandike mama, wanakuambia mimi mke wangu bwana sina uhakika naye. Mwingine anakuambia mimi mume wangu bwana sina uhakika naye, ni bora hiki kiwanja nikiandike jina la mama. Sana sana wanatumia mama, yani mzazi. Of course wengine wanaandika baba, kwamba amenunua kiwanja aandikwe baba au ndugu, ila wengi wanatumia mama wakiamini mama ni mtunza siri wao na ni mtunzaji mzuri wa mali. Sasa leo hii nataka nikupe madhara ya kumwandikisha mama, baba au ndugu kwenye kiwanja chako. Yaani kiwanja umenunua wewe, alafu unamwandika mama. Ukiulizwa sababu, oh mimi mke wangu simwamini bwana. Oh mimi mume wangu simwamini. Sasa kaa kwa makini usikilize haya madhara. Dhara namba moja ambayo utakuja kukumbana nayo endapo umenunua kiwanja sehemu yoyote ile pale, umenunua kiwanja alafu jina ukamwandika mama, kwamba endapo huyo mama akaolewa na mwanaume mwingine, yani akaachana na baba yako mzazi, akaolewa na yule mwanaume mwingine, ile mali wanaweza wakaigawana, kwamba baba yako wa kambo wewe ataneemeka kwenye mali zako. Kwa hiyo ni dhara namba moja la wewe kumwandika mama, kwamba baba yako wa kambo ana uwezo wa kuneemeka. Hapa hata ikitokea bahati mbaya baba yako mzazi amefariki au mama yako mzazi amefariki, baba mzazi akifariki, it means that mama yako ataolewa. Akiolewa, zile mali zitaonekana za wale watu wawili. Kwa hiyo kwenye mirathi wanaweza wakagawana, baba wa kambo akahusika. Hiyo ni dhara namba moja. Madhara mengine ni kwamba wewe hautokuwa na mandate ya kukitumia hiyo hati au hicho kiwanja. Yaani huwezi kuchukulia mkopo kwa sababu jina si limeandikwa la mama. Of course mali ni yako, ila umemwandika mama. Kwa hiyo kwenye masuala ya mkopo, masuala ya kufuatilia mikopo, wewe huwezi kuhusika. Atatakiwa hahusike mama yako, kwa sababu wewe hautambuliki kama ni mali yako. Kwa hiyo kama mama yako yuko kijijini, lazima umfuate kule, umlete, yeye ndo ashughulikie masuala yote. Kwa hiyo hilo ni dhara jingine la kumilikisha kiwanja mama yako. Madhara mengine ni tunakuja kwenye, unaweza kumuingiza mama yako kwenye hatia, kwenye kesi, kwamba ikatokea mgogoro wa aina yoyote ile pale kwenye hicho kiwanja, mama yako ndiye atahusika. Wewe hata ukisema jamani, hiki kiwanja ni cha kwangu, sio cha mama, ila atakayehusika ni mama yako, kwa sababu mama yako ndio anaonekana ile document ni yake. Madhara mengine, mfano mama yako ambaye umemmilikisha akafariki, ile mali itaingizwa kwenye mirathi. Kwa hiyo ndugu wote wataigawana. Kwa hiyo utajikuta mali yako wewe inagawana na wanandugu wote, wadogo zako, dada zako. Na wewe ukitaka kuongea ni mali yangu, wala watakukatalia. Na hata kama wanajua kwamba hii ni mali ya mtu fulani alimmilikisha tu mama, ila wakiwa wakorofi wana uwezo wa kuigawana hiyo mali, hicho kiwanja, na kikawa cha wote, cha familia, wakati ulikinunua wewe na ulifanya hivyo ili kuweza kuficha mali zako. Kwa kama nilivyokuambia, pia kwenye migogoro huwezi kufuatilia, ikitokea shida yoyote huwezi kufuatilia, yani anatakiwa afuatilie mama yako kwa sababu yeye ndio anaonekana mwenye mali. Kitu kingine kikubwa pia unaweza ukaingia kwenye mgogoro wa utakatishaji. Yaani inamaanisha mama yako anaweza akaingia kwenye mgogoro wa utakatishaji wa fedha.
Yaani serikali ikamuuliza, bwana, hichi kiwanja umekitoa wapi? Hii mali umeitoa wapi? Atashindwa kuielezea. Kwa hiyo watu TAKUKURU hapo wataingia, watamfuatilia, ataonekana yeye ni mwizi, ni mtakatishaji wa fedha, amepata mali bila kujua chanzo chake, kwa sababu tunajua Tanzania kila unachokipata lazima tujue umekipataje na pesa umeipata wapi. Sasa mtu unakuwa na viwanja ujue umekipatia, yaani hakijulikani kimepatikana wapi, hiyo itakuwa ni shida. Kwa hiyo unapommilikisha mama, mzazi au ndugu, naomba ujue hivi vitu na uwe tayari kuviweka akilini kwa lolote lile. Mimi naitwa Athmani Nasoro, mtaalamu wa masuala ya ardhi. Sasa ukitaka kujua njia salama ya kufanya hivi vitu, nitakuja kukupa elimu siku nyingine. Leo naomba niishie hapa. Thank you, asante sana.